Chapter 15, verse 58.
Wakorintho wa kwanza 15:58.
Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord.
Biblia inasema kwamba basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
This year, my encouragement is you become steady.
Mwaka huu himizo langu ni kwamba muimarike.
In this very first service of the year,
Katika ibada ya kwanza katika mwaka,
I know this is the second service.
najua hii ni ibada ya pili.
The first service and also its own message.
Ibada ya kwanza ilikuwa na ujumbe wake pia.
But the Lord impressed upon me
Lakini Mungu aliweka ndani yangu
to minister, to bring this message to us today.
kuleta ujumbe huu kwetu sisi,
That brethren, be steadfast.
ya kwamba wapendwa, muimarike.
You are in the Lord Jesus Christ.
Mko katika Yesu Bwana,
You have gotten saved.
mumeokolewa,
You have been cleansed by the blood of Jesus Christ.
mmetakaswa na damu ya Yesu Kristo.
Then you are a new creature in the Lord Jesus Christ.
Basi mu viumbe vipya katika Yesu Kristo.
And you are entering 2025, 2026
Na tunaingia sasa mwaka wa 26 kama waumini
as a believer, born again.
waliozaliwa tena.
So be steadfast. This is what we are saying.
Basi imarikeni, hivyo ndivyo tunavyosema.
Don't be moved around.
Msitikiswe.
There are so many forces that are persuading us to be moved around.
Kuna nguvu nyingi ambazo zinatushawishi kusongwa ama kutingizwa.
So the Bible is saying, don't succumb to those forces.
Bila sema kwamba tusishindwe na hizo nguvu.
Be steadfast.
Imarikeni.
Be steadfast in your faith in the Lord Jesus Christ.
Imarikeni katika imani yenu katika Kristo.
Your faith in the Lord
Imani yako katika Bwana
should be growing and being strong every day.
inastahili kukua na kukua imara kila siku.
And as you grow in the Lord,
Na unapokuwa katika Bwana
you reach a point where everything else is useless except your faith.
unafika mahali ambapo kila jambo ni bure ila tu imani yako.
Let me tell you, I have reached that stage myself in life
Wacha niseme nimefika kiwango hicho katika maisha yangu
where what counts is my relationship with God.
ambapo lile la maana ni uhusiano wangu na Bwana.
All other things have become dung, like
Mambo mengine yote yamekuwa bure.
they have become refuse.
Yamekuwa bure ama takataka.
I would love to be linked with Jesus Christ.
Ningependa kuhusiana na Yesu.
And so even you, as you come to this year,
Na hata wewe unapoingia katika mwaka huu,
I want to beseech you to be steadfast, to be immovable,
nataka kukusihi kuwa imara. Usisongwe,
to not to be shaken by anything.
usitikiswe na jambo lolote.
Because our God is in control.
Ni kwa maana Mungu wetu anatupa mwelekeo.
You have come to the rock,
Umekuja kwenye mwamba,
the rock that cannot be moved,
mwamba ambao hautingiswi,
the rock that cannot be shaken by whatever forces that exist.
mwamba ambao hausongeshwi na nguvu zozote zile.
Stand and be steadfast
Simama na uimarike na usisongeshwe.
and don't be moved. Remain true and consistent. This is being steadfast means remaining true and consistent as by your confession.
Kubaki imara na kuhudumu katika ile ungamo lako.
Remain true.
Kuwa halisi.
Be consistent. Be consistent.
Kudumu.
These are the things that makes you reliable.
Haya ndiyo mambo yanayokufanya kuwa mtu ambaye
The day you believe in the Lord, the day you believe in the Lord Jesus Christ,
unawajibika. Siku ambayo ulimwamini Yesu Kristo,
you say, Lord, I am yours.
ulisema Bwana, mimi ni wako, ninakuja kwako.
I come to you. And Jesus cleansed you.
Na Yesu akakutakasa,
He washed you by his blood.
akakuosha na damu yake, na akakufanya kiumbe kipya,
And he made you a new creature. And he made the old things to be old.
na akafanya mambo ya kale yakapita.
And the Bible says that, behold, all things have become new.
Na Biblia inasema kwamba tazama, mambo yote yamekuwa mapya, ya kale yamepita tena, na mimi ni kiumbe kipya.
The old has passed away, and I am a new creature. So remain true to that confession and remain consistent.
Basi baki mtu aliye halisi na ubaki udumu,
This is what I don't like. I said, not often changing and oscillating like a pendulum.
usiyebadilika na kuzungushwa zungushwa kama iliye gurudumu.
This girl, I don't know whether you did physics. Amazonia. Yeah, that is the teacher of physics.
Hiyo
The pendulum inakaa hivi. Yeah, inakaa hivi. Oscillating.
ile ina hakuna msimamo.
No stability. Hata ukitaka kushika huwezi shika.
Hata ukitaka kushika
Oscillating. So Jesus wants to hold you. He wants to bless you.
Yesu anataka kukushika na kukubariki.
Lakini atashika wapi? Akitaka kushika, you are oscillating like a pendulum. Don't oscillate like a pendulum.
Usizunguke zunguke kama hicho chombo.
Be steady.
Kuwa imara.
Be consistent.
Kuwa na msimamo.
Give me the next one, brother. Stand fast. This is Corinthians.
Simama imara.
This is Galatians.
Hawa ni Wagalatia.
Stand fast, therefore, in the liberty where Christ has made us free, and be not entangled again in the yoke of slavery.
Simama imara basi katika uhuru ambao Kristo ametufanya kuwa huru na pasipo
Yoke. Kufungwa fungwa na minyororo.
kufungwa fungwa na minyororo ya ufungwa.
Entangled, entangled. Stand fast, therefore.
Simama imara basi.
This is still the same as being steadfast.
Hii ni ile hali ya kukua imara, kuimarika katika uhuru
In the liberty whereby you have been brought into.
ambapo umeletwa kwao.
Do you know you have been brought into liberty?
Unajua umeletwa katika uhuru.
You are a person in liberty.
Wewe ni mtu uliye huru.
Your liberty is freedom from sin.
Uhuru wako ni ule wa kuwekwa huru kutoka kwa dhambi.
The world is full of sin.
Ulimwengu umejaa dhambi, umejaa uovu, umejaa mambo mabaya.
It is full of evil. It is full of bad things. Sin is in control.
Dhambi inatawala.
And so, but Christ has set you free.
Basi Kristo amekuweka huru, amekufanya kuwa huru kutoka kwa dhambi.
He has made you free from those things. And so the Bible, Paul here wrote to this church and said, don't make yourself to be entangled back from liberty.
Paulo akaandika hapa akasema kwamba simameni,
Don't be entangled again
msinaswe tena
into the yoke of slavery.
chini ya kongwe la utumwa.
Yoke ni mzigo. You know yoke?
Nira ni mzigo,
Yes, it's a burden that is tied to oxen
ni nira ambayo inafungwa
or donkeys when they are plowed.
kwenye punda.
There is a yoke that is put around their neck.
Kuna nira ambayo inafungwa kwenye shingo lao,
And then it is tied to the plow
kisha inafungwa kwenye
or some burden.
ama mzigo fulani,
And then they keep on dragging it.
basi inaanza kuvuruta huo mzigo,
They drag, and it is so burdensome.
inafuruta, lakini ni mzigo mzito sana.
The yoke makes the donkey or the oxen
Hiyo ile nira hufanya ile punda ama ile
never to enjoy life the whole time when they are working.
isifurahie maisha wakati wowote ambapo inafanya kazi.
They are not free.
Hawako huru,
They are not in any liberty.
hawako katika uhuru wowote ule,
They are burdened.
wako katika utumwa,
They are chained to evil.
wamefungwa nira kwenye uovu,
The evil of work.
ile uovu ya kazi.
So Paul is writing here and he's saying
Basi Paulo anaandika hapa na kusema
that you have been set into liberty.
ya kwamba mmeweza kuwekwa katika uhuru.
The yoke has been removed from you.
Ile nira imeondolewa.
You are a free person
Wewe ni mtu uliye huru
in the Lord Jesus Christ.
katika Bwana Yesu Kristo.
So he says, don't entangle yourself. Don't go back.
Basi asema kwamba msinaswe tena, msirudi nyuma.
Don't go back. And I've said, when you got saved, you took a position in life.
Anasema kwamba wakati uliokoka ulichukua nafasi katika maisha,
A position of liberty.
nafasi ya uhuru,
A position of freedom.
nafasi ya kuwekwa huru,
A position of joy.
nafasi ya kuwa na furaha.
Don't allow any persuasions to move you.
Usiruhusu ushawishi wowote ukusongeshe.
There are so many persuasions in the world.
Kuna vishawishi vingi katika dunia,
So many persuasions.
vishawishi vingi.
One of the things, persuasions, and my young candidates going to the university,
Mojawapo ni mwanafunzi wangu wa mchanga anaenda kwenye,
you will be surprised the day you enter that gate. But let me tell you in advance.
utashangaa wakati unaingia hiyo gate, hilo lango.
When you enter the gate, everybody will be persuading you
Unapoingia hilo lango, kila mmoja atakuwa na kushawishi kuingia kwenye vilabu vyao.
to join their club. And we use, the Christian Union used to stay aside and never used to bother. Good story.
Ile kikundi ya Wakristo ilikuwa inakaa kando, hawakuwa wanasumbukana sana.
But later we realized when I was in Egerton that the world was taking away even believers who joined in first year.
Kisha tukagundua kwamba ulimwengu ulikuwa unachukua hata waumini kuungana pamoja nao.
So we say the Christian Union must stage their speakers and have a tent in the reception area.
Tukasema kwamba wale waumini wakuwe na nafasi yao mahali pa kukaribishwa,
And also persuade students who are coming as believers to join them.
na washawishi wanafunzi pia, wale ambao ni waumini waungane pamoja nao.
Let me tell you what happens.
Wacha niwaambie kinachofanyika
As you join the university, Mwangi
unapoingia kwenye chuo kikuu.
alienda. Mwangi, you seem to be my favorite today. My favorite. Maybe I should be saying Sonia. Sonia, are you there?
And love it.
Laveth is here. When you read there,
Unapofika pale
in the Christian cycle alone,
katika
in the Christian cycle,
lile kundi la Wakristo tu,
there will be Seventh-day Adventists to persuade you.
kutakuwa na Waadventisti kukushawishi,
They will be Catholic Association.
kutakuwa na Wakatoliki kukushawishi, kutakuwa na kundi la Wakatoliki,
They will be Catholic Association. They will be Jehovah's Witness Association.
kutakuwa na kundi la wale Jehovah Witness, mashahidi wa Jehova,
They will be Holiness and Repentance Ministry.
kutakuwa na ile
Holiness and Repentance Ministry. Waiting for you at the gate.
ya toba
Waiting for you at the gate to persuade you and take you to their tent and recruit you into their group.
kukushawishi na kukupeleka kwenye na kuingiza kwenye kundi lao
And others, I may not be able to name all of them.
na makundi mengine, sitataja yote,
But those are Christian associations.
lakini hivyo ni vikundi vya Wakristo.
But there will be others also.
Lakini kutakuwa na vingine pia
There is also another one called discipleship. Those used to be called what? Discipleship something.
Oh.
And Branham and everything.
Yes.
They are all there. And they are waiting.
wako pale wote na wanangoja kukushawishi wewe kuingia kwenye kundi lao.
They are waiting to persuade you into their group.
There is one called the Navigator.
Then the navigators. They all wish to persuade you into their group.
Wote wanataka kukushawishi uingie kundi lao.
Those are Christian organizations.
Hivyo ni vikundi vya Wakristo.
And then, of course, there is the Christian Union. The Christian Union is the bigger body of all other Christians who are not members of those others I've named.
Kisha kuna ile ya
They are not members of Seventh Day. They are not. They come now from the churches. They come from AIC, others from AIC, Pentecostal Church, Deliverance Church, Ekklesia Family Fellowship Church, and others. The evangelicals.
Yes.
The evangelicals are the members of the Christian Union.
wale wa Kipentekote ndio kundi ambalo ni lile lao.
Hata AIC wako huko. Lakini wengine wanakaanga tu huko ndani, lakini baridi baridi kukaa huko pembeni.
That is the right group you should join.
Hilo ndo kundi la halisi ambalo unatakana kuungana nalo.
Sonia. Is Sonia there, ama alienda? Yes, Sonia Mwangi and Lavet. Ukifika huko, weka kifua mbele. Sema, "I am a member of the Christian Union."
Mm-hmm.
When you say like that, they will leave you. They will leave you. There's a guy here called Jessica. She should be able to advise them. Jessica, please give them a talk. Then apart from the Christian bodies,
Kando na kundi la Wakristo,
kuna sasa dunia.
we have the other one, the worldly world.
Dunia ya dhambi. Ambayo pia they have their clubs.
Hao pia wako na kundi lao. Wako na vikundi vikundi pia.
And then there are others who see you, they don't see you like a student.
Kisha kuna wengine hawakuoni kama mwanafunzi,
They see you like a market customer.
Customer.
wanakuona kama mteja wao.
As you enter there, you are a potential customer
Unapoenda pale wewe ni mteja wao
until you decide.
hadi uamue.
So love it, they will come and persuade you, and most of them will be carrying bags like this.
Watakuja wakushawishi. Wengi wao watakuwa wanabeba mabagi hivi.
Iko kwa mgongo. They will be carrying bags like this.
Wamebeba mabegi hivyo.
In the bags,
Katika hayo mabegi
there are all kinds of bad things.
kuna kila aina ya vitu vibaya.
Drugs, kuna drugs, kuna leaflets ya kukufundisha vitu.
Kuna dawa ya kulevya, kuna hivyo vikaratasi vya kukufundisha mambo.
Wengine belong to mammon, wengine belong to lesbian groups, lesbian and gay.
And gays and
Na sisian
Na hata siku hizi nasikia Asisian. Asisian is the traditional Kalenjin association. They call themselves Asisian. They worship the sun.
Wanaabudu jua.
Hata lazima ya Waluhya imetokea.
Iko, haiwezi kosa.
Ya Wakikuyu iko inaitwa nini?
Ngonya wakakonya.
Si ngoja wakagonje. I'm forgetting the name. Iko. Pia they are recruiting.
Wako wanavuna.
So recruitment is going on.
Basi mavuno yako yanaendelea.
That week is a week of recruitment.
Huo wakati wa kusajiliwa.
And although it is a day for first years to report,
Ijapokuwa ni siku ya wale wa kuanza kuingia,
all the others come to recruit from among the first years.
wale wengine huja kuvuna ama kusajili.
Persuasion. Hii persuasion is real there at the university.
Ushawishi iko pale kwenye chuo kikuu
And it is there in the whole world.
na iko katika ulimwengu mzima.
Others are persuading you to join their drinking club.
Wengine wanakushawishi kuingia vikundi vyao vya kunywa na kulewa.
Others, very many things.
Wengine mambo mengi.
Persuasions are there in the world.
Ushawishi uko katika dunia.
But you stand, don't allow yourself to be entangled in them. That is where you came from. That is where you should have belonged to if you are not saved. But now that you are saved, you are not there.
Wakati ambapo umeokoka wewe hauko pale.
So your position is to stand fast. You see what Paul wrote to the Galatians? Stand fast in this liberty.
Kuimarika katika huo uhuru.
Resisting against the devil and evil schemes.
Kupinga shetani na uovu wote.
In 2026, resolve
Katika mwaka wa 26
to be steadfast.
tunaamua kwamba tunaimarika.
To be steadfast against all forces of evil.
Kuimarika kinyume na nguvu zote za giza.
And the Lord God is going to bless you.
Na Mungu atatubariki.
So we are seeing here that in Christ, Ephesians 1:13, in him you also trusted.
Nasema hapa kwamba katika Kristo, Waefeso 1:13
After you trusted, you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom, after you believed, you were sealed. No, you were sealed with the Holy Spirit of promise.
nasema kwamba nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli.
After you believe, in him you trusted.
Katika yeye mmetumainia.
My question is, have you trusted in the Lord Jesus Christ?
Swali langu ni, umemtumainia Kristo Yesu?
Therefore, if you trusted, you received the word of truth
Basi iwapo umetumainia, umepokea neno la haki la ukweli
and the gospel which brought salvation to your life,
na injili inayoleta wokovu katika maisha yako,
in whom, after you believe,
ambaye katika yeye baada ya kuamini
you were sealed with the Holy Spirit of promise.
umewekwa muhuri wa Roho Mtakatifu wa ahadi.
Amen. Hallelujah.
Kongwa muhuri.
Muri.
Your life has been sealed
Si. Maisha yako yamewekwa muhuri
with the Holy Spirit of promise.
God.
na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu,
Amen.
The Holy Spirit of promise.
Roho Mtakatifu wa ahadi.
Therefore, and what does this seal mean?
Huu muhuri unamaanisha nini?
It means the business between you and sin and the Lord Jesus Christ has been transacted and completed.
Inamaanisha kwamba shughuli zako na dhambi zimeisha.
The transaction was completed.
Amen.
You have no business there.
Hakuna biashara hapo tena.
You don't belong there.
Wewe si wa pale.
You have been transacted. And now you belong to our owner.
Wewe ni wa mwenyewe.
You belong to Jesus Christ.
Wewe ni wa Yesu Kristo.
You don't belong to Jwara Jwara.
Wewe sio mtu hivi hivi.
You don't belong to Wajackoyah ati watakupatia drugs. You don't belong there.
Wewe si wa pale.
The transaction was completed,
Shughuli zako zote zilisha.
and you belong to an owner.
Wewe ni wa wenyewe, wa mwenyewe.
You belong to Jesus Christ.
Wewe ni wa Yesu Kristo.
Amen.
And Jesus is giving you what?
Na Yesu anakupa usalama.
Security. You are secure where
Hallelujah.
Wewe uko na usalama.
you are. Hauko tu ovyo ovyo hivi.
Wewe sio bure tu hivyo.
Yes.
Kuna hakuna.
No.
You are secure.
Amen.
Wewe uko
You are sealed with the Holy Spirit of promise.
wewe umewekwa muhuri na Roho Mtakatifu wa ahadi.
When we call upon God for his promises, and the promises are yes and amen, and they work for us.
Unapoita Mungu kwa ajili ya ahadi zake, na ahadi zake ni ndio na amina, na zinatutendea kazi.
Yes. Amen.
So don't be steadfast.
Basi kuimarika,
Be steadfast this year.
Mm.
imarika mwaka huu,
Be firm.
Hallelujah.
kuwa imara mwaka huu, kuwa jinsi ulivyo.
Be firm. Be who you are. Recently, the university wanted to employ a manager, two managers, manager and his assistant. And I was put in one of the panels.
Juzi,
And the person who put me, I told him, are you sure you are putting the right person? He said, yes. The VC said you should be there. I told him, my standards are not the standards that I might find here. I am a bishop. I am a believer in the Lord Jesus Christ. My standards are not like this. And interesting enough, in that panel, we were three, a panel of three. The other third person was a brother from West Pokot. So I called him, I told him, brother, we must not lower the standards of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
amen, sharti tuweke viwango.
We must maintain the standard. So we interviewed those guys.
Basi tukawafanyia interview.
When we finished,
Tulipomaliza
I said, hallelujah.
nikasema haleluya.
You can imagine in the panel, hallelujah.
Haleluya.
Then everybody looked at me. I told him, Brother Peter, hapa dhambi haijatendeka.
Mm.
Hakuna.
Mm.
The standard is beyond reproach.
Viwango vimepita.
Hallelujah. Amen.
And the other guys looked at me and said, what am I saying?
Nasema nini?
I am sealed, bwana.
Mimi nimewekewa muhuri.
Secure.
Mimi siwezi chezea chezea hii vitu kidogo kidogo hii. Na I can walk out. I can actually walk about and walk out. And say no. And I was the chairman. And I made sure the standards were maintained. High standards for the kingdom.
Viwango vya hali ya juu kwa ajili ya ufalme.
Give me the next one, brother. Ay, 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 ay. And you shall be hated of all men for my name's sake.
Na mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu,
But he that endureth to the end shall be saved.
lakini avumiliaye hadi mwisho ataokolewa.
You shall be hated.
Yeah.
Unafikiri utapendwa?
Huwezi.
When you stand and you are steadfast, hakuna mtu atakupenda.
Unaposimama na umeimarika, no one will love you.
Na hakuna mtu. Nobody will love you. Sema, watu walitoka wapi? And let me tell you, the world today
Ulimwengu siku hizi
is because of its inclined to evil.
kwa ajili ya kushikamana na uovu hawapendi Wakristo, hawapendi mtu Mkristo,
They don't like Christianity. They don't like a Christian. Because a Christian believes in the Lord Jesus Christ.
maana Mkristo anaamini katika Yesu Kristo
And they don't entertain compromise and sin.
na hawezi kubaliana na dhambi,
So you cannot be liked.
basi huwezi pendwa.
But this is not new because Jesus said you will be hated.
Haya si mapya, maana Yesu alisema mwenyewe,
Tell them you can hate me.
waambie mnaweza nichukia, endeni nichukieni.
Go, you can hate me. Wache ikae hivyo.
Takufanyia nini?
Utanifanyia, utanipeleka wapi? Go. Go.
Ruthi anasema Mungu haifiki kwa hiyo.
Let it remain like that. There was a machine I wanted to buy recently. Hata sikumwambia mama, na nilikuwa nimepata. Na jamaa akataka kuweka interest ati I told him I don't have enough money. Si unipatie tu alafu nilipe hiyo pole pole. Akasema hapana, we must agree tufanye interest. Uweke nikupe machine alafu ulipe interest. You know that interest ya hapo nje, it is not legal. There is nothing binding. We are not signing anywhere before a lawyer. I told him, no, I'm not going to pay. Nikapeleka hii pesa yangu nikasema Mungu nisaidie. Nikaomba nikasema, what can I do with this money? And what do I want to do with that money? Nikapeleka kwingine. Na nimepata pesa ikanisalia interest ambayo ita sort mambo yetu yote for the next 4 months. What am I looking for? Si afadhali nikae, afadhali unidharau na nikae mzuri. So all men will hate you as you stand fast. I must warn you.
Unapokuwa imara watu watakuchukia.
And this is what Jesus spoke, and he
Na haya ndiyo Yesu aliongea akasema
said that when you come to the kingdom,
unapokuja kwenye ufalme
you should be ready to lose.
uwe tayari kupoteza.
Lose brethren, lose sisters, lose friends, lose all those kind of things.
Poteza wapendwa, poteza ndugu, dada, poteza rafiki na wote wale,
But you will gain others.
lakini utapata wengine.
But apart from that, you will gain persecution and eternal life.
Na kando na hiyo utapata majaribu tena mbele.
To me, eternal life is the most important.
Amen.
Let me die for that one.
Wacha nifie hiyo.
So be ready. As you stand steadfast, you will be hated.
Unapoimarika utachukiwa.
The Bible says that.
Biblia inasema kwamba
And as you do this, you will, as they hate you, they will want you to compromise.
unapofanya hivi na wanapokuchukia
There is a serious problem of compromise today in the Christian circle,
watataka ukubaliane nao. Kuna ile hali hatari ya kukubaliana na Wakristo siku hizi,
where people are saying, oh, the grace is sufficient.
ambapo Wakristo wanasema kwamba neema imetosha, neema tosha,
The grace is sufficient. But the grace is sufficient, so you can do something and come back.
unaweza fanya jambo na urudi tu.
No, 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 no.
Hakuna. No.
No, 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 no. The Bible still says that
Inasema kwamba
Sin.
grace is not a license
For sinning.
for sinning. It's not. So people will want you to compromise so that you are not hated.
neema si, watu watataka ukubaliane,
You should be ready.
ukuwe tayari,
Don't be double. Don't be double. Don't have a double standard.
usikuwe na mtu wa msimamo mara mbili.
Jesus said here, no servant can serve two masters.
Yesu akasema hapa, hakuna mtumishi anaweza kutumikia mabwana wawili,
For either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the other.
maana atachukia mwingine na kupenda mwingine, la sivyo atamshikilia mwingine.
You cannot serve God and mammon.
Hawezi tumikia Mungu na fedha.
Where mammon here, the Bible refers to mammon, but to you, there is a lot that is now contained in this area.
Kuna mambo mengi yanayomaanisha hilo neno dhambi.
Sin, sin. You cannot serve God and serve sin.
Hauwezi tumikia Mungu na pia utumikie dhambi.
You cannot be a master You cannot be a servant of two masters.
Huwezi kuwa mtumishi wa mabwana wawili.
You cannot serve sin and serve God.
Hauwezi tumikia dhambi na utumikie Mungu.
You cannot serve righteousness and evil.
Hauwezi tumikia haki na uovu.
No.
La.
You must be in one side.
Sharti uwe mahali pamoja.
A double-minded person is not steady in all his ways.
Mtu aliye na nia mbili hayuko imara katika njia zake.
James 1 verse 8.
Yakobo 1:8.
A double-minded person. You cannot be double.
Mtu aliye na nia mbili, huwezi kuwa na nia mbili.
You cannot. You cannot. You leave one and take one.
Unakataa moja na unachukua ingine.
How can one even trust such a person?
Na unaweza muaminije mtu huyu?
How? How can you trust such a person?
Unaweza muaminije mtu huyu?
A double standard person.
Mtu aliye na nia mbili huwezi muamini.
Ngumu, huwezi trust. Hata huko dunia hawawezi trust kama wewe ni double standard.
Even in the world they can't trust you.
No. No.
Hala.
Nobody can trust you.
Hakuna anayeweza kukuamini.
Be steady. Be for one thing.
Kuwa imara, kuwa kwa simamia jambo moja.
You better grow yourself in a small way.
Afadhali
Maintain yourself in a small way than to be untrusted.
ukue kwa
Yes.
pasipo bila kuwa mtu asiyeaminika.
The Bible says a good name is the best.
Biblia inasema kwamba
It is better than rubies. It's better than money.
jina bora ni bora zaidi kuliko pesa.
It's better than mammon.
Ni bora kuliko pesa.
When you have a good name, many things happen.
Unapokuwa na jina nzuri, mambo mengi hufanyika.
Many good things happen. You are trusted.
Unaaminika.
You can come to me and I trust you. I give you even something.
Unaweza kuja kwangu na nikuamini nikupatie jina nzuri.
A good name. But a double-minded person.
Lakini mtu wa nia mbili, la, la, la.
And like that in the faith,
Na hivyo vivyo hivyo katika imani, usikuwe mtu wa nia mbili.
don't be double-minded. Don't allow yourself to do two things.
Usijiruhusu kufanya mambo mawili.
Don't think you can serve the world and serve God.
Usifikirie utatumikia ulimwengu na utumikie Mungu.
You cannot. You cannot.
Haiwezekani.
You cannot.
Hauwezi.
You cannot maintain righteousness and maintain sin.
Huwezi kuwa mtu aliye haki na pia dhambi.
You cannot.
Haiwezekani.
You are only in one side.
Wewe unakuwa tu upande moja.
A double-minded person.
Mtu aliye na nia mbili.
Somebody we will forget.
Mtu atasahau.
My brother, I think I will stop there. Yes. Yes. Let's stop there. Let's deal with this next week because you can see the time. Let me continue next week.